Tumewaeleza watu pia kuhusu umeme. Huu umeme watu wanasema katika, unaona linchi libaya kabisa. Kama una uwezo wa kwenda kuishi nchi nyingine, nenda kaangalie mifano ya kwenye nchi hizo. Tanzania tuna unafuu mkubwa sana. Kilichotokea ni nini? Ni jambo dogo tu. Eti ndugu zangu, niwaulizeni swali. Ukipika mchele kilo 1 kwa ajili ya watoto wako 6, ambao huo unatosha kila siku, wakija watoto wengine 4 wakala chakula kile kile cha watoto 6, watoto watashiba? Hawatashiba?
Hawatashiba.
Kwa nini hawatashiba? Kwa nini hawatashiba? Kilichotokea kwenye mambo ya umeme, wakazi wameongezeka wanaohitaji umeme, vyanzo vyetu vya uzalishaji wa umeme vikiwa ni vile vile, na njia zetu za kusafirisha umeme zikiwa ni zile zile. Sasa Mheshimiwa Rais kutegua kitendawili akasemaje? Kwa kwanza tuzalishe umeme kwenye kipengele cha kwanza kinachoitwa generation, kwamba tuzalishe umeme. Ndio mnasikia bwawa la Mwalimu Nyerere, mnalisikia? Mnalisikia ile bwawa eh? Hivi ninavyoongea tayari Mheshimiwa Rais muda wowote kutoka sasa atakwenda kushuhudia namna bwawa lile linavyoanza mchakato wa awali wa kuzalisha megawatt kuingia kwenye gridi ya taifa. Lakini umeme ukishazalishwa unahitaji kusafirishwa, tunaita transmission. Ndio huwa mnaona yale manguzo makubwa ya chuma, huwa mnayaona yale yanasafirisha umeme mkubwa ambao hautakiwi hata kidogo mtu kutumia moja kwa moja kama ulivyo, kwa sababu ukiutumia kama ulivyo mtaungua wewe mpaka kizazi chako kichwa kuzaa. Zile njia, baada ya hapo inakuja njia nyingine tunaita distribution, kwa maana sasa ya usambazaji. Tunautoa kwenye substation, tunauwekea transformer, tunaanza kupeleka kwa Watanzania ili waweze kuutumia. Kwa hiyo umeme unapokatika katika, kuna mambo makubwa mawili: ama watumiaji ni wengi, wenyewe hautoshi, ama umeme upo ila njia zake zina matatizo, ndio unasikia nguzo imedondoka, mara si transformer imelipuka, umeme lazima ukatike na kuwaka tena. Mmenielewa ndugu zangu eh? Lakini yote hayo Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kufanyia kazi. Na hivi ninavyowaambieni, wiki hii tupo kwenye majaribio. Tunataka kuna kitu kimoja ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya. Tunataka tuone kama umeme utaingia tena kwenye mgao kwa mkoa wa Dar es Salaam. Hili wiki tukilivuka hakuna mgao, basi mjue tumeshinda, mgao utakuwepo tena.